Ni Ijumaa tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2025, lakini kwanza nampisha mwenzangu Caro Robi kusomea muktasari wa habari za dunia. Karibu Caro.
Shukran Sarafina. Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini agizo la kuiwekea vikwazo mahakama ya kimataifa inayoshughulikia kesi za uhalifu wa kivita na kibinadamu ya ICC. Bwana Trump anaishtumu ICC kwa kuzionea Marekani na Israel. Agizo hilo la Rais Trump linaweka vikwazo vya kifedha na kuwanyima vibali vya kusafiri maafisa wa mahakama hiyo na wanaowasaidia kuchunguza raia wa Marekani na washirika wake. Misri imesema Israel kuunga mkono mpango wa rais wa Marekani Donald Trump wa kuondoa Palestina wa Gaza na kuhamishia katika nchi nyingine za Mashariki ya Kati kuna hujumu makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israeli na wanamgambo Hamas na kuonya hatua hiyo inachochea kurejea kwa vita. Awali waziri wa ulinzi wa Israel aliliagiza jeshi kuanza mipango ya kile alichokitaja kuondoka kwa hiari kwa Wapalestina ukanda wa Gaza. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza nchi yake haitonyanyaswa. Hii inafuatia hatua ya Rais Trump kutangaza kusitisha misaada kwa Afrika Kusini kwa madai kuwa serikali ya nchi hiyo imepitisha sheria kandamizi hasa kuhusu masuala ya ardhi zinazolenga watu wa tabaka fulani. Zaidi ya polisi 100 wa Kenya wamewasili nchini Haiti ikiwa ni sehemu ya askari takriban 1,000 wa Kenya wanaopiga jeki kikosi cha walinda amani wa Umoja wa Mataifa wanaopambana na magenge ya uhalifu yalofanya taifa hilo kushindwa kutawalika. Kikosi hicho kinachoongozwa na Kenya, hata hivyo, mpaka sasa kimeshindwa kukomesha ghasia zinazoikumba Haiti. Mapema wiki hii Marekani ilitangaza kusitisha ufadhili kwa kikosi hicho, lakini waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema wataendelea kuunga mkono kikosi hicho cha walinda amani usalama Haiti.
There's been some misreporting.
Kumekuwa na taarifa za kupotosha kuhusu nafasi na msaada wa Marekani kwa kikosi hicho. Kwa hiyo wacha nifafanue hili ili lieleweke. Wiki iliyopita nilisaini agizo la kuhakikisha miradi yetu Haiti inaendelea, na nilikariri hilo leo asubuhi katika mazungumzo ya simu na rais wa Kenya. Tunatambua utashi wa taifa hilo kusimama na kutoa vikosi vyake vya usalama.
Security forces.
Na kwa mara ya tatu wiki hii maafisa wa kaskazini mwa Bangladesh wamefutilia mbali mechi ya soka ya wanawake kwa sababu ya pingamizi kutoka kwa kundi la Waislamu wenye misimamo mikali wanaohoji kuwa ni haramu kwa wanawake na wasichana kucheza soka. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Caro Robi tukiwa naye hapa Nairobi. Unasikiza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya tukikutangazia kwenye FM na redio ya shirika. Ukiwa nchini Kenya unaweza kutusikiza kupitia Nyota FM na Pamoja FM. Uganda ni Redio Lira na Nile FM. Nchini Tanzania pia tunaweza kusikika kupitia Radio 1 na Abood FM, na katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni Redio Muungano Beni. Internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia mubashara kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Sarafina Robi. Misri imeonya kuwa uungaji mkono wa Israel kwa mpango wa Rais Donald Trump wa kuondoa Palestina kutoka Gaza unatishia kusambaratisha mazungumzo ya kusitisha mapigano na kuchochea kurejea kwa mapigano. Jamhuri mwa Vyombo anaarifu zaidi.
Pingamizi za mpango huo wa Trump wa kutaka kuhamisha Wapalestina kutoka eneo lao la Gaza zinazidi kutawala habari kuu duniani. Misri ambayo ni miongoni mwa mataifa ya Waarabu iliyo na ushirikiano wa karibu na Marekani, nao sasa wamepaza sauti na kumwambia Trump kuwa mapendekezo yake hayo ni kinyume cha sheria za kimataifa, na msimamo wao kama mataifa mengine mengi ni kuona Wapalestina wanapata taifa lao kwao Palestine. Lakini Marekani ingali inasukuma ajenda hiyo ya uhamisho, huku kila uchao wakijaribu kuipa ufafanuzi mwingine. Katika mkutano na waandishi habari huko Santo Domingo, Marekani, waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Marco Rubio ameongelea kutaka mataifa mengine yaunge mkono pendekezo hilo la rais wake Trump,
Gaza right now has unexploded munitions, lots of rockets and weapons and other things that Hamas was using
Huko Gaza sasa hivi kumejaa silaha, maroketi na mabomu ambayo yametelekezwa, na kuna hatari huenda yakalipuka ovyo na kuumiza watu. Zana kama hizo na silaha zingine zilizoachwa na Hamas lazima zishughulikiwe ipasavyo, na ni vigumu kufanya hivyo huku kukiwa na raia kwenye maeneo hayo.
dealt with. And it's very difficult to do that when you have populations on top of you.
Kama kuna nchi zingine ambazo wanaweza kufanya kazi hiyo, basi nao wajitokeze.
If some other countries willing to step forward and do that job themselves, then I encourage them to do so.
Huku akitumia misemo ya kusuta. Marco Rubio amekumbusha kuwa Kuna mataifa mengi ambayo yamekuwa yakisema wanawahurumia wa Palestina na kwamba wakati ndio huu sasa nao wajitokeze kuleta suluhu. Kwa upande wao, mataifa mengi yaliyo na nia ya kusaidia kibinadamu pamoja na mashirika ya kutoa misaada ya kiutu yamekuwa yakilalamikia vikwazo na masharti magumu ya Israel na hata kutishiwa maisha wanapojaribu kusambaza misaada kwa waathiriwa wa mzozo huo baina ya Hamas na Israel. Tom Fletcher anayefanya kazi katika ofisi ya katibu mkuu na mratibu wa kitengo cha kutoa misaada ya kibinadamu katika Umoja wa Mataifa amesisitiza kuwa kinachohitajika kama suluhu la mzozo huo ni diplomasia ya hali ya juu na kwamba amepokea maoni ya Wapalestina wengi huko Gaza wakisema kamwe hawana nia ya kulihama eneo lao Gaza.
Statecraft is not a real estate deal. Peace is not a reality TV show.
Ardhi na mifumo ya taifa isifanywe kama biashara ya viwanja, na swala la amani sio kama mchezo wa kuigiza.
People should ask the Palestinians what they think. I've been really and whereas 2 weeks ago, my colleagues were despairing and hopeless.
Anayetaka kujua hali ya Wapalestina na maoni yao kuhusu hili jambo awaulize tu.
Today they've been saying it's tone.
Mimi leo hii nzima nimekuwa nikizungumza na baadhi yao.
Everyone
Ile taswira niliyokuwa nimeelezewa wiki iliyopita eti Wapalestina wako katika hali ya kukata tamaa, sivyo. Kweli wanaelezea kuhusu madhila na hasara ya kuwapoteza wapendwa wao, majeraha na kuharibiwa kila walichokuwa nacho, lakini wamekuwa wakikariri kuwa wataendelea kubaki makwao Gaza na hawataki kuhamishwa.
insistent when they stories and they're chilling, chilling stories of loss, death, and destruction. But all of them fill my arms and say, we're not going anywhere. We will rebuild.
Wana azma na ari ya kujijenga upya katika ardhi hizi za mababu zao walikozaliwa.
We will flatten again, we will rebuild again. This is the land that we were born in, the land in which our fathers and grandparents were born in, and we're not going anywhere.
Utawala wa Israel ambao umekuwa ukifurahia kila tamko analotoa Trump kuhusu jinsi Marekani itakavyowaondosha Wapalestina kutoka Gaza, waziri wa ulinzi wa Israel Bwana Israel Katz ameliamuru jeshi la nchi hiyo kuweka mkakati maalum wa kuwahamisha Wapalestina, akidai itakuwa ni kwa hiari. Haya yote sasa yamegubika kabisa duru ya pili ya mazungumzo ya kusitisha mapigano yaliyokuwa yanapaswa kuwa yanaendelea ili kujaribu kutafuta suluhu ya kudumu kwa mzozo huo wa miaka mingi baina ya Israel na Wapalestina.
Naam, ni taarifa yake Jamhuri mwa Vyombo. Wahamiaji wanaishi kwa hofu nchini Marekani huku kukiwa na ongezeko la harakati za kuwahamisha. Haya yanajiri huku utawala wa rais wa Marekani Donald Trump ukizidisha misako ya kuwafurusha wahamiaji haramu. Jamii ya Afrika nchini Marekani ina wasiwasi ikihofia kuwa wanalengwa. Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Marekani Mubelwa Bandio na ameanza kwa kuelezea hali ilivyo.
Kwa hiyo hofu unaweza kuona kwenye mambo mawili. Kwanza, kwa sababu tayari kumeshakuwa na uthibitisho kwamba wanaochukuliwa ni zaidi ya wale ambao tunaambiwa kwamba wanalengwa, si tu wahalifu, lakini baadhi ya watu ambao hata kama hadhi zao ndani ya nchi hawako hapa isivyo halali, lakini kama hakuna ukamiliko na pia haujui wanaweza wakatumia vigezo gani kuhalalisha wewe kuonekana sio halali, unakuwa umeondoka. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao bado wako hapa kihalali, lakini hadhi zao si raia. Basi wanakuwa wanahisi kwamba kunaweza kuwa na vitu vingine ambavyo vinaweza vikatumika dhidi yao, na si tu watu weusi na si tu wa Afrika tu, hata watu kutoka katika baadhi ya mataifa ambao walipewa special status kama Venezuela. Hao ndio wana hofu zaidi, kwa sababu licha ya kwamba wako hapa kihalali, lakini Rais Trump alishasema ana uwezo wa kufuta hiyo hadhi ambayo imewafanya waendelee kuwa hapa nao wakaweza kuchukuliwa.
Naam, na kwa wahamiaji ambao wanaishi kihalali, kwa nini nao pia wamekumbwa na hofu?
Kwa kuna baadhi ya mambo ambayo yanatokea hapa. Kwanza wao walisema kwamba wakija sehemu wakakutana na wakakuta kuna mtu ambaye wanamtafuta labda akiwa ni mhalifu au huyo wataondoka naye, lakini pia wanaweza wakachukua wale ambao wako pamoja naye. Kwa hiyo tumesikia baadhi ya ripoti ambazo baadhi ya watu wanasema kwamba hata kama walikuwa hapa kihalali, lakini katika ule msako wa kuchukuliwa na wao wakakuwepo. Lakini pia hata hapa eneo nililopo, sio mbali tu Alexandria, kuna mzee mmoja alikuwa anazungumza kwenye redio hapa, yeye ni mzungu kabisa, miaka 50 na kitu, akasema walikwenda nyumbani kwake, wakagonga mlango, akasema namtafuta mtu ambaye alikuwa na jina la Kihispaniola, kwa maana kutoka maeneo ya Mexico ama Amerika ya Kusini. Akasema sio yeye, kwa sababu katika nyumba ile anaishi peke yake. Walipogonga mlango upande wa pili, akafungua mwanamke mwenye asili ya Kispanish na wakaingia kwa nguvu, wakaweka kila mtu chini pamoja na watoto, wakataka wakalazimisha kumpata huyo mtu alipo. Huyu mzee wa kizungu akasema, nilikwenda nikawauliza, kwani ni lazima muwe mnatumia nguvu kupita kiasi? Askari mmoja aligeuka akamwambia, na wewe unataka kujiunga na huyu, unataka kwenda naye? Unaweza kuona kwamba alichokuwa akizungumzia ni kwamba hadhani wanaoathirika ni watu tu ambao wana shida, lakini namna ambavyo hii kusanya kusanya inakumba watu. Akasema kama mimi mzungu niko hivi, imagine kama ningekuwa ni mtu pia wa asili ya Mexican, sasa hivi una hatia mpaka pale utakapothibitisha kwamba hauna hatia, ambacho ni kinyume kabisa na utaratibu hapa Marekani. Kwa hiyo hofu iko hapo kwamba wanaokukusanya wanaweza wasipate muda mzuri wa kukusikiliza, Au kukupa muda wa kuweza kujishuhudia, utakwenda kuthibitisha uhalali wako mbele huko. Na hiyo ni changamoto nyingine, kwa sababu kwa baadhi ya watu kutokuwepo kazini kwa siku 2, 3, 4, 5, maisha yamebadilika na vitu vingi vimeshaharibika pia.
Naam, na balozi hazingilii kwa njia yoyote kuweza kusaidia?
Mpaka sasa sijasikia chochote kutoka katika balozi. Ambacho nimekiona ni baadhi ya makundi ambayo yanashughulika na masuala ya haki kwenye nyumba za ibada wametoa wakituletea hata hizi kadi ndogo ndogo kuweza kutuambia kwamba una haki kiasi gani, yule mtu anayekuja kwako anatakiwa akuonyeshe nini, na inaposhindikana kabisa unaweza hulazimiki kumfungulia, unaweza ukasema kwamba wacha niongee na mtu au niongee na lawyer au nifanye hivi ili iweze kutekelezeka.
Naam, huyo amekuwa kunradhi msikilizaji, huyo amekuwa ni mchambuzi wa siasa za Marekani Mubelwa Bandio, na alikuwa tu akituelezea hali ilivyo kule Marekani ambapo wahamiaji kwa sasa wanaishi kwa hofu nchini Marekani, wakati ambapo rais wa Marekani Donald Trump anazidisha misako kuwafurusha wahamiaji haramu kutoka Marekani. Na nikiweza tu kuangazia tu baadhi ya ujumbe kwenye mtandao wetu wa Facebook, namwona Forget Kiwelo anasema yupo Morogoro na anatupata vizuri kabisa, na vilevile Jafari Kopo kutoka Moshi, Tanzania anasema vilevile anatupata vyema kabisa. Makonyanda wa Izumba Lungunya, Deogracius Mbaga, na vilevile Marco Thomas na Bakris Mgaya wa Njombe, Tanzania anasema asante sana kwa kutujuza yote yanayojiri, na vilevile wengine wengi wanaendelea kutuma ujumbe hapa kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Na sasa msikilizaji, tuelekee viwanjani na Victor Kenani.
Shukran sana Sarafina. Mabao 4 kutoka kwa mabingwa watetezi Liverpool yaliiwezesha Liverpool kujikatia tikiti ya fainali la kombe la Carabao walipoizaba Tottenham Hotspur 4-0. Wakiwa wamefungwa bao moja katika mkondo wa kwanza wa nusu fainali, The Reds walifanya kweli uwanjani Anfield dhidi ya Spurs, huku mabao ya Cody Gakpo, Mohamed Salah, Dominic Szoboszlai na Virgil van Dijk yakiwahakikishia ushindi mnono. Vijana hao wa Arne Slot sasa watakutana na Newcastle United katika fainali ya kombe hilo ugani Wembley. Beki wa Manchester United Lisandro Martinez amepata jeraha la goti ambalo linatarajiwa kumfanya beki huyo wakati kuwa nje kwa kipindi kizima cha msimu huu. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 alitolewa nje kwa machela wakati waliposhindwa nyumbani na Crystal Palace siku ya Jumapili. Mwendesha farasi bingwa wa Ireland Michael O'Sullivan amepelekwa hospitalini kwa ndege baada ya kuanguka kwenye mashindano huko Thurles. O'Sullivan alikuwa akimwendesha Wee Charlie na alikuwa mmoja wa wachezaji watatu walioanguka kwenye uzio wa mwisho. O'Sullivan alitibiwa uwanjani kabla ya kuhamishwa kwa ambulensi ya ndege. Katika tetesi za soka barani Ulaya, Chelsea wana uhakika Marc Guehi atarejea tena ugani Stamford Bridge. Wameongezea kuwa wako tayari kumuuza kiungo wakati wa Brazil Andre Santos ambaye yuko kwa mkopo katika klabu ya Strasbourg mwishoni mwa msimu huu. Manchester United nao wanasema wanavutiwa na mshambulizi Jean-Philippe Mateta wa Crystal Palace. Na Newcastle United inatathmini mshambuliaji wa Sweden Alexander Isak mwenye umri wa miaka 25 atagharimu pauni milioni 150 kwa klabu yoyote inayommezea mate. Arsenal inasemekana iliwatathmini washambulizi wanne kwenye dirisha la usajili la mwezi Januari, lakini ikachagua kutomsajili yeyote kati yao ikidai hawakukidhi viwango vya ubora wa The Gunners. Na klabu ya Stuttgart inavutiwa na kocha wa Como Cesc Fabregas kujiunga na klabu hiyo kama mkufunzi iwapo Sebastian Hoeneß ataondoka katika klabu hiyo ya Bundesliga msimu wa joto. Nitakomea spoti hapo kwa sasa. Shukran sana Sarafina.
Sasa twende huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, ambapo wasiwasi na hofu imetanda miongoni mwa raia wa mji wa Bukavu baada ya kuripotiwa kwa makabiliano makali kati ya jeshi la taifa na waasi wa M23 katika kijiji cha Katana kilichopo kilomita 41 na mji mkuu Bukavu. Victor Kenani na taarifa zaidi.
Duru mbalimbali zimethibitisha kwamba makabiliano yameripotiwa eneo la Katana iliyoko kilomita 40 kutoka Bukavu. Kwa sasa hofu imeingia katika mji wa Bukavu, huku wafanyabiashara wengi wakidaiwa kuanza kurejesha bidhaa zao majumbani mwao, ikiwa ni hatua ya kujiepusha na uporaji kama ilivyoshuhudiwa mjini Goma katika wiki chache zilizopita.
Bukavu vitu viko mbaya, viko mbaya sana, wasiwasi iko mingi sana. Batu hivi biko banajiaprovisione machakula, bengine biko banavuka mpaka Burundi kwenda ku Kujiréfugier Burundi, bengine bachuruzi nabo biko banaévacuer madépôts zabo ya mabiashara biko banaziévacuer mkunyumba juu ya kuéviter pillage. Donc mwingine iko mbaya, wasiwasi iko mingi sana tu mu batu.
Baadhi ya vyuo vikuu pia vimesitisha shughuli kama anavyoelezea Bienvu Amos, mkazi wa Bukavu.
Hizi habari za kufunga vyuo vikuu ndio ileta usalama mdogo, kwa kuwa sisi wote tulishituka na kushangaa. Tunasubiri katika manyumba na kuna kwa kukimbilia, tunavumilia hapa na tunangoya surtout orientation ya wakuu viongozi wa mgini ndio watakao tuongoza nini tunaweza kufanya.
Mpaka kati ya DRC na Burundi ulifungwa wakati raia wa Bukavu walipoanza kukimbia mapigano yalipozuka wakitafuta hifadhi salama. Alphonse Musafiri ni mwanachama wa shirika moja la kiraia.
Ndio, kunakuwa wasafiri ambao wanatokea Goma na Bukavu walikuwa wakielekea Bujumbura, ilipofikia hapo masaa ya masaa 9 wakakuta boda imefungwa, ndiwapo wakaamua kubaki hapa kwetu Uvira, lakini pindi walitafuta mafasi za kulala kutokana gisi watu walikuwa wengi, na ndio wakafikia hoteli zote kujaa. Tukasema kama sisi watetezi wa raia kuita raia kuangalia jinsi ya kupokea watu, na waza kama imefunga ni kutokana na hali ya usalama na wajui adui atapitia wapi.
Naam, ni taarifa yake Victor Kenani.